Baba.
Vipi ndugu yangu?
Shwari kama kawaida.
Mwanga fresh.
Fresh vipi ndugu yangu, naona umetulia hapa, sio kawaida yako, umenyongea sana. Shida nini ndugu yangu?
Da mwanangu, yani nahisi kama kichwa kinauma, nahisi kama tumbo linaunguruma unguruma, homa si homa, vululu valala mwanangu.
Haujielewi. Yaani linauma sana.
Tumbo linauma.
Mimi nakuuliza hivyo unajua kwa sababu gani? Juzi hapa nilikuwa ninaumwa kichwa kinagonga.
Na mimi ndio hivyo hivyo.
Yaani tumbo linasokota, yaani linabana hivi. Umeona?
Ndio, na mimi ndio hiyo hali ambayo mimi naikuta.
Yaani kwamba mwili wangu unakuwa na joto, umeona?
Kumbe tunaumwa wengi. Ndio.
Lakini mimi mwenyewe nahisi baridi, nikawa sijielewi elewi.
Ndio, hata mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo. Yaani unajifuna, mtu akikushika nakwambia una moto.
Ehe, hapo mwenyewe naona baridi.
Na mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo mwanangu. Yaani humo humo.
Sasa mimi ndugu yangu kusema kweli, nikaona isiwe kesi.
Ehe.
Nikaelekea zangu wapi? Zahanati.
Sana tunachukua vipimo.
Ehe, kwenda zahanati wakanipima jinsi gani wanavyojua wenyewe. Umeona? Wakaja wakaniambia, kijana unafanyaje? Una ukimwi. Subiri kwanza, ndio, subiri kwanza.
Ukimwi?
Sasa kutokana na wewe baba, dalili zako na zangu zimefanana. Ndugu yangu nakushauri kapime.
Wewe si ulisema unahisi kama kichwa kinaumauma
Ndio, naumwa kichwa na tumbo linauma linanyongolota.
na tumbo linaumauma? Kaka, mimi siumwi. Mimi siumwi nzima mimi. Na hapa nilikaa tu hapa, nimetulia basi. Siumwi.
Ah.
Katumia dozi basi.
Basi sawa.
Nyoko na ukimwi mimi.
Kwaherini, Kwaherini, Isini kampu na wazushi, kwaherini.